Mu butwari bazakomera bakora iby'ubutwari.
Kwa ushujaa, kwa ushujaa.
Batera agatambwe baze hano imbere dufatanye gusenga.
Njoo hapa mbele ili tusaidiane kuomba.
Ndugu zetu tumusifu Mungu, ndugu zetu tumusifu Mungu. Ni ya maana sana.
Haleluya.
Haleluya!
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Mungu wetu apewe sifa.
Nitwa Nsekera.
Jina lake ni hilo.
Iwacu ni Ngungu,
Mahali ambapo amezaliwa ni huko Gungu.
mu itorero rya Monike ya mbere.
Ndani ya kanisa la Monike hiyo ya kwanza.
Muri buno hano hepfo Museserika,
Kwa muda huu anaishi hapo Seserika,
aho bita ku Muti.
mahali ambapo wanaita Mubi.
Turi
Je, tuko pamoja?
Wa mugabo uyoboye
Huyu ambaye anaongoza Sema Bikira
duhaye iminota yo kuvuga,
ametupa dakika za kuzungumza,
ariko icyabazanye ntabwo kubwiriza abanyabyaha bihane.
lakini kilichowaleta hapa ni kusudi mhubiri watu watubu.
None ko muhagoye turavuga babajwe n'iki?
Haya, anasema kwa kuwa wametubu sasa, wamejisalimisha hapa. Je, mnaugua na nini?
Oya, hari umugeni uri kuririmba, nta mugeni uririmba.
Shida gani? Hakuna mgeni ambaye anaimba.
Twari tunejejwe n'ibyo muri kudukorera,
Alikuwa kabisa anafurahishwa na mambo ambayo yalikuwa yanatendeka hapa.
muturetse tukavuga byatunezeza gusumba.
Kama mnaweza patia muda wanazungumza, inaweza furahisha sana. Haya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mbese uragira ngo ninjye asabye nangwa ni mwasabye?
Je, anaomba mkutano, mnasemaje?
Avuge yicare.
Haya, wanakupa muda hata dakika.
Ngombe
Murakoze cyane.
Asante sana.
Tumaze imyaka miremire
Wamemaliza muda wa miaka mirefu sana wakikabiliana na sisi.
duhanganye namwe murabizi.
Nani mnajua?
Ariko njye ndashaka kubasaba akandi kantu,
Anapenda kuomba kitu kimoja tena, kwa kuwa ni shauri ambayo mtampatia.
kuko ni inama mugiye kumva. Nje nyikuba mwawe mwene data bo twabanaga twese muri generali,
Alipoachana na hawa wandugu tulioishi pamoja nao kwa ujumla,
nabamenyesheje ko ngiye kuza.
aliwaambia ya kwamba kabisa nachukua mkataba, anakuja hapa.
Nyuma araza aranyinga ngo umbabarire ntugire ko turi abarakare.
Mwingine akasema utusamehe kwa yote utakayoyasema, usiseme ya kwamba sisi ni wazushi hadi wakasirikaji.
Mwumvire simwumvire.
Je, aheshimu yule mtu au akubali ukweli? Aheshimu ukweli, aheshimu ukweli na Mungu.
Akabazo rero nje mfite naka
Swali aliyo nayo sasa mfupi ni hii:
ko niba avuga ngo mvuye mu bagorozi,
mbona hatasema ya kwamba ametoka ndani ya watengenezaji, na anajua ya kwamba mahali hapa tulipo sisi ni watengenezaji?
kandi nzi ko hano muri abagorozi,
Amina.
cyangwa akaba niba avuga ngo mvuye mu barakare,
Na hatasema kwamba ametoka ndani ya wazushi.
ubu ndavuga ngo nyine mumfashe.
Sasa atasemaje? Sasa tusaidia.
Haleluya!
Haleluya! Atasema kwamba anatoka ndani ya kanisa la watengenezaji.
Jewe mvuye mu bagorozi batemera ivugurura.
Yeye anatoka ndani ya watengenezaji ambao hawakubali uhuisho.
Iyo nama bampaye kabisa.
Hiyo ndiyo shauri ambayo yamepewa.
Gusa icyo navuga,
Kila ambacho anaweza kukinena.
muradutsinze mwa,
Anasema tumewashinda. Haleluya!
muradutsinze.
Tunawashinda, yani tunawashinda.
Tugitandukana
Tulipotengana
twarateze,
waliweza kupinga, tuseme hivyo.
turavuga ngo muje kubwiriza,
Wakasema enendeni mkahubiri, nao wanaenda kuhubiri.
natwe tugiye kubwiriza, tuzareba abazayoboka,
Tutaona wale ambao watafuatiwa na wengine, na wale ambao watakubaliwa na kufuatiwa na wengine ni wale ambao watakuwa ndani ya ukweli.
kandi abazayobokwa nibo bazaba bari ku kuri. None dore ndaje, muratsinzwe, muratsinzwe.
Sasa nasema kwa hiyo amejisalimisha. Je, tumeshinda tumeshindwa? Haleluya!
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Mungu wetu apewe sifa.
Buriya iyo mvuyeyo
Kwa kweli yeye ametoka huko.
muzi ko ibyo twapfaga ari byinshi,
Mnajua yale ambayo kabisa tulikuwa tumekabiliana nayo kwao ni mengi,
ariko ibyinshi twarabyigishwaga,
lakini mengi walikuwa wamefunzwa.
tukigishwa kubagomera,
Wanajifunza namna ya kutuasi,
ariko nje nakurikirana
lakini Alipotufuatilia vizuri sana akakosa kosa.
Iyo nkibona
Ingelikuwa alipata kosa kwetu, hangelikuja leo.
ntabwo mba nje. Babareze inka,
Wamewashitaki ng'ombe.
nje nta muntu uri hano wigeze arya inka.
Hakuna hata mmoja aliye hapa ambaye amekula ng'ombe yake.
N'isaha inka zanjye zirahari,
Hata saa hizi ng'ombe zake zipo, hata na wazalendo hawakuzikula.
n'abazarembo baziriye. Ikindi, babareze ibibanza.
La pili, wamewashtaki viwanja.
Ibyo bibanza twabiguze twese turi kumwe.
Anajua kwamba viwanja vimenunuliwa na sisi sote tukiwa pamoja.
Iki kibanza cy'i Kigali
Hii ya kiwanja Kigali
uko cyaguzwe Masindi kumenya.
jinsi imenunuliwa, yeye anajua zaidi kuliko sisi.
Hari hari umuhungu witwa Menya yaturutse iwacu i Nkungu,
Kuna mtu yule ambaye amemsema jina ametoka huko Mungu, ndiye ambaye alikuwa ametumika huko,
niwe wahakoraga, niwe wabanje gusaba amakuru ari Gisenyi,
ndiye amekuja kuomba pesa hapo Kisenyi ya kununua parsele hiyo.
niwe kujya kugura icyo kibanza. Mbese muri make ibibanza byose mubona hari Gisenyi
Viwanja vyote ambavyo mlikuwa mnajua hapa Kisenyi, hata na Goma hapa,
n'ibyari Ngoma, twese turi kumwe twaba twarabiguriye hamwe.
sote tukiwa pamoja ilikuwa imenunuliwa tukiwa pamoja.
Guhinduka bikaregwa mwebwe ntaho nabyemeye sambusa.
Wakati waligeuza mbinu sasa wakashtaki sisi, yeye hakukubali kabisa,
Bose kugira ngo dukumire abizera batazi iwanyu,
ili waweze kuzuia waamini wasije kwetu.
narabibashinjije
Naye alisimama kabisa akaweza kusisitiza kwamba tunavyo.
nka kiriya kibanza cyo muri zone,
Kama hiyo ya zone, yeye alifika hapo, mlikuwa nyuma.
njye narahageze, harimo inzu, ubwo nageraga i Masisi nababwiraga ko mwatangiye kubaka,
Alipofika Masisi akasema kwa kweli wameanza kujenga hekalu,
kandi narababesheraga.
na alikuwa anajua kwamba ni uongo.
Mumbabarire.
Amen. Tumusamehe, haleluya. Amen.
Mbese mwemeye kumuha imbabazi?
Naona hawa wote wanakubali kumsamehe, Mungu akubariki.
Imana imuhe umugisha.
Ikindi cya kabiri,
Imana ikwakire.
La pili sasa,
muzi ko twatandukanye tutari twavuga ku bigendanye n'ivugurura.
mnajua ya kwamba tumeachana bila kusema juu ya uwisho.
Nyuma yaho ibyo byabaye impamvu igaragara ko ari ibyo dupfa.
Baadaye ndiyo ilikuwa kabisa kama vile kiini cha matengano.
Abafite impano zisangutse
Wale ambao wana vipawa ya juu
batubwiye ko byakomotse kwa Satani,
walisema kwamba imetoka kwa shetani.
twarabyemeye, twongera turabyemera, dutangira bizera kutazigera bareka ahantu havuga ivugurura.
Walikubali tena wakakubali, tukaweza kusimamisha waamini na kuwazuia wasiweze kufika mahali ambapo kunasemeka uhuisho.
Ariko mwabizera mwe, muje muba maso kandi muje musenga.
Lakini nyinyi waamini, iweni macho na mkuwe mkiomba.
Hari ijambo banditse mu Byakozwe n'Intumwa,
Kuna neno ambalo waliandika ndani ya Matendo ya Mitume.
ab'i Beroya bari beza cyane,
Watu wa Beroya walikuwa ni wangwana sana,
kuko bashakashakaga mu Byanditswe Byera ngo bamenye ibyo bizeye niba ari iby'ukuri.
kwa kuwa walikuwa wanachunguza kutafiti ndani ya maandiko ili wajue yale wanayoyaamini ya kwamba ni ya ukweli.
Iki gitabo cyitwa Ibihamya,
Kitabu hiki kinaitwa Ushuhuda kwa Kanisa.
kino cyitwa Ibyaduka,
Hii kitabu kinaitwa Matukio.
mfite n'ibindi nasize mu rugo,
Hata na vitabu vingine ambavyo ameviacha nyumbani, vyote ndani ya vitabu hivi mna uhuisho.
ibi byose mubifite. N'ibyifuzo ibihe byose harimo ivugurura.
Hata Tumaini la Vizazi vyote mna uhuisho.
Nagerageje kubaza abo tubana,
Alijaribu kuuliza wale ambao walikuwa wakiishi pamoja,
ese ibi bitabo byanditsweho dutandukaniye?
akawauliza, je, vitabu hivi vimeandikwa nyuma ya mgawanyiko?
Ikindi cya kabiri, ko mubwira ko ivugurura n'icyaha
Lingine la pili, mnaposema kwamba uhuisho ni dhambi na tulikuwa tukihubiri hilo,
kandi mbere twararibwirizaga, impamvu uri kubona nabizanye,
kinachomsababisha kuleta vitabu hivi,
ntaho nabizanyije kubabwiriza,
hakuleta vitabu hivi ili aweze kuwahubiri.
ahubwo hagize uje impaka
Ikiwa kuna yule ambaye anabisha
akavuga ko ayo magambo muri atarimo,
atakayesema kwamba maneno haya hayapo ndani ya vitabu hivi,
kwari ukugira ngo uzamwereke aho arabisoma,
ilikuwa ni kusudi aweze kumuonesha mahali ambapo atayasoma hayo, naye ikiwa lazima ataweza kusoma, lakini anajua kwamba hakuna yule ambaye anaweza kukanusha haya miongoni mwetu.
nibiba ngombwa nanjye mbisome. Ariko ibyo nzi ko mutabirwanya, ntabwo byakwirirwa bintwara umwanya ngo nje kubibasomera.
Haiwezi kumchukua muda kwa kuwasomea hayo.
Narababajije
Aliweza kuwauliza tena,
ko twasomaga ivugurura mbere yaho,
mbona tulikuwa tunasoma uhuisho na neno hiyo kwa Kinyarwanda mbele ya haya, na miongoni mwa watu walio ndani ya mkutano
mu bantu bari mu iki giterane ntihaburamo abantu batatu cyangwa batanu bafite amahodiyo y'uko twabwirizaga kuvugurura kera.
hamuwezi kosekana watu zaidi ya watatu ambao wanajua kwamba walikuwa wakisema na kuhusu uhuisho hapo zamani.
Ndabaza abo tubanayo
Anauliza wale ambao walikuwa pamoja nao huko na wale ambao wametoka huko Hapa.
n'abavuyeyo bari hano, Ni ryari mwigeze mubona uwo mugorozi aje imbere agasaba imbabazi ngo mumbabarire nigeze kubwiriza kuvugurura kandi ari icyaha?
Ni wakati gani mliwahi kuona yule mtengenezaji ambaye hakubali uhuisho aliwahi kusimama mbele ya mkutano na kusema munisamehe kwa kuwa nimehubiri uhuisho na ikiwa ni dhambi?
Ikizami mbahaye.
Hiyo ni mtihani ninao hapa.
Nkabaza nti: niba mutarigeze mwihana ko iryo jambo mwaribwiriza ari icyaha,
Anauliza hivi, ikiwa hamkutubu ya kwamba mlihubiri neno hili ikiwa dhambi,
bigahinduka icyaha kuko mutandukanye,
linageuka dhambi kwa kuwa tumetengana.
Tukujanirana.
Tuko pamoja kabisa.
Ngaho namwe muje imbere y'igiterane mwihane yuko mwigeze kubwiriza kuvugurura kandi ari icyaha.
Nanyi msimame mbele ya mkutano utubu ya kwamba mliweza kusema uhuisho na kuihubiri na ikiwa dhambi.
Iyo wavuga ngo bakuta, ibyo ntibabikora.
Hata waambia kwamba utawapatia pesa hawawezi kufanya hilo.
Mu ngingo zo tugomba gupfa no gushwana, ivugurura ryo ni ukuryihorera, kuko ryo ntabwo ari ingingo yo tugomba kujya impaka ubutane.
Miongoni mwa yale ambayo tunaweza fanya kuwa ni mabishano ndani ya mdahalo, uhuisho tuitosha kwamba sio kipengele miongoni mwa vipengele vilivyotutenganisha.
Uwanditse ivugurura, twari dufite abanditsi bandikaga,
Aliyeandika uhuisho, tulikuwa na waandishi ambao walikuwa wanatusaidia kwa mambo ya uandishi.
twari dufite Diogene, twari dufite Nzungu, dufite Labani, dufite na Ntakirutimana.
Kulikuwa Diogene, kulikuwa Nzungu, kulikuwa Rabani, mlikuwa huo.
Abo bose kino gitabo bacyanditseho.
Wale wote wameonekana ndani ya wale walioandika kitabu hiki.
Icyo njye nabashimiye ni kimwe:
Kitu ambacho aliweza kushukuru ni hiki: walifika kwenye uhuisho
barigezeho, baritangira ubusobanuro,
wakaweza kutoa kabisa mafafanuzi.
bati: ese ivugurura ni iki?
Je, uhuisho ni nini?
Ni ikibazo? Ntabwo ari ikibazo.
Ni ikibazo. Hilo ni swali.
Basubiza ngo iki?
Walijibu je?
Baravuga ngo ni uguhinduka,
Maana yake ni kubadilika, unageuka unakuwa mpya ndani ya maisha yako ya kiroho.
barandika ngo ni izuka,
Maana yake tena ni ufufuko wa kiroho.
barandika ngo ni ikanguka.
Tena wakaandika ya kwamba ni uamsho.
Tuja muri Bibiliya, turebe ko ayo magambo bihuje.
Wakaingia ndani ya Biblia, tukachunguza ili tuweze kuona kwamba mambo haya yanaambatana.
Usanga Bibiliya yatubwiye ngo n'abahinduye benshi ku bukiranutsi.
Tukakutana Biblia inasema kwamba wale waliobadili wengi kuwa wenye haki, kubadilika kunaonekana.
Guhinduka birabonetse. Usanga umurongo muri Bibiliya uri kuvuga ngo:
Tukakutana verse ndani ya Biblia inasema,
yewe usinziriye, kanguka uzuke, Kristo abone.
wewe unayesinzia amka ili Yesu Kristo aweze kukuangazia.
Usanga ibyo byose ivugurura ryagize gute?
Tukaona kwamba mambo haya yote uhuisho inayasema.
Ubwo kw'iri vugurura risobanura ibintu twizera muri Bibiliya,
Kwa kuwa uhuisho unamaanisha mambo tunayoyaamini ndani ya Biblia.
muja muri débat, mugatesha abizera umutwe,
Mnaingia ndani ya midahalo, mnaendelea kuchanganyisha waamini.
koko murakomeje.
Je, mngali mnaendelea
Muri make rero ndabatindiye, ntabwo nje ndurwanya,
bila kukawa? Yeye hawezi kupinga uhuisho, na amekuja kujiunga pamoja nasi.
kandi nanaje kwifatanya namwe
Haleluya!
kugira ngo turibwirize kugeza igihe Yesu azazira.
Ili tuweze kuhubiri uhuisho kabisa mpaka Yesu atakaporudi.
Ikindi nabashimiye, urebye uburyo mwatwakiriye.
Na tena ameshukuru alipoona namna tuliweza kuwakaribisha.
Baranditse muri Luka 11
Wameandika ndani ya kitabu cha Luka 11
umurongo wa 35
mstari wake wa 35.
ngo: wirinde umucyo ukurimo udahinduka umwijima.
Jihadhari ili nuru iliyo ndani mwako isigeuke kuwa giza.
Ni mwebwe muri kubwirwa, nanje nkabwirwa hamwe namwe.
Ninyi ambao mnaambiwa, nami naye kabisa na wengine.
Amena yanyu yanejeje,
Amena yetu imemfurahisha.
yasanze mufite urukundo.
Amekutana kabisa upendo
Buriya iriya tuba,
mahali huko, mahali ambapo wapo
kubera inzangano no gusubiranamo,
kwa kulingana na chuki na mafarakano waliomo.
umuririmbyi araririmba, yaje gusoza,
Mwimbaji anaimba, anapokaribia kukomesha wanasema
sinzi n'ibyo bavugaga.
kuna ajenda nyingine wanayozungumza.
Niba abavuze ngo amena, niba ari ukwikiza,
Kama wanasema amina, kama ni kujiponesha tu, kujitosha huko,
mwebwe amena yanyu muyagure, bigaragaza yuko mukunze Imana, bigaragaza yuko mukunze bene so.
amina yenu muweze kuipanua, inaonyesha kwamba mnampenda Mungu na mnapenda wenzenu.
Imana ibakomeze muri ibyo mu izina rya Yesu.
Mungu awabariki ndani ya mambo haya katika jina la Yesu. Haleluya! Haya,
Uyu muvandimwe ataragenda,
ndugu Yetu kabla hajaenda.
Mu by'ukuri Imana ikomeje aravuze ati twanabatsinze, ni ukuri kwatsinze natwe turakuyoboka.
Anasema ya kwamba tuliwashinda, lakini ni ukweli ulioshinda, nasi tukafuata ukweli.
Ni ukuri kwatsinze nta kindi.
Ni ukweli ulioshinda kabisa, hakuna jambo lingine.
Hari n'ahandi rero bageze nawe utari wamenya nangwa wenda uzi.
Kuna mahali pengine ambapo wanafika mahali labda unajua
Iyi ni resi y'ikibanza.
Hii ni resi ya parcelle ya mpya.
Amagambo asobanutse tariki 19 z'ukwa 11 2023.
Tarehe
Resi ya parcelle. Mimi mwananchi Jonas ninauzisha kanisa la watengenezaji. Parcelle yangu yenye inapatikana hapa Fangere Bishaka. Wananipa sasa $50 na kadi, wananipa zote hana deni. Zinatoka mikono ya shemasi fulani na shemasi fulani. Wote wasoma mazuri kwa basi mipaka hiyo iracyapye neza ibibanza bari kugura.
Hapa kuna resi ambayo tunasoma ni viwanja, kwa kuwa tumetengana nao hawana lingine la kufanya, wanaanza uza sasa maparcelle.
Ubwo rero hebu tushukuru Mungu sana kwa kuwa ndugu yetu ameona,
Reka dushime Imana cyane kuko mugenzi wacu arebye kure,
na wewe ambaye ungali nyuma ushobora kuba unafite n'ijambo, ngwino nawe turi kumwe, nawe ufate umwanzuro wikizanye n'abandi,
nawe ukiri inyuma rero unaweza kuwa uko na neno, nawe kuja tukupe neno, nawe uchukue mkataba waje kujifanya pamoja na wengine.
Tumupokee mara mwisho.
Amen.
Ako nakongera kuri uyu mugabo avuze,
Ile ambalo ataweza kuliongezea
mwebwe nk'abizera, igituma ubona dutandaraza tubakubwira kutaza aha,
ninyi kama vile waamini, sababu ya kuzuia waamini wakitumia mbinu zote ili wasije hapa
twabaga kugira ngo mutadusiga twenyine.
ilikuwa ni kwamba wasiwaache wao wenyewe.
Niba twarakoze n'abo bagabo
Ikiwa wameweza kupigana na hao wanaume, yani sisi
ngo bajye kubwiriza, natwe tubwirize turebe abazayoboka abo ari bo,
kusema waende, sisi twende tuhubiri, nao watahubiri, wataona wale ambao watapokelewa.
twigishije kuyoboka bano bagabo urumva tutari kuba twibeshye.
Ingelikuwa wamewafundisha kufuata kutufuata sisi, wangelikuwa wamejidanganya. Ingelikuwa waliwaruhusu waamini wao waje watufuate, wangelisisitiza kwamba wamejidanganya.
Buriya uriya mugabo Ndegera
Ile bwana Ndegea ambaye mnamuona pale alifika Mgungu,
yageze ingungu ahasanga umusaza babaye
akakutana mzee ambaye wameishi muda mrefu sana.
aramugura ajya guteranira iwabo umunsi gumwe.
Akamwalika akaja kukutana ndani ya mkutano siku moja.
Yarasohoye ndani uwo musaza bwakeye ibyo yagize byose amaze kubimenya.
Aliporudia kutoka ndani ya mkutano, huyu ndugu akaenda kalala kwake, akamwongelesha mpaka akamtosha yale yote ambayo alizungumza kwetu asubuhi mapema kanisa kakuja.
Yaramubwiye ngo nibaza baragera iwawe uzamenye ko twahuriye.
Akamwambia wakati utakuwa na taarifa kwamba watafika kwa ukuna nialika mimi nikutane nao hapa, yaani sisi
Bityo banyweye hamwe haruguru y'ibarabara naraye mpumye uwo munsi.
hata na maji kama ni maji waliokunywa juu ya barabara sehemu fulani aliinua ile siku.
Uwitwa Twagira nawe yaba ari hano, ngo ni umukuru w'itorero ahari uri hepfo.
Na Twagira naye yawezekana iko hapa,
Bamwohereje iwe hari umuntu ari kuganiriza, byabaye ngombwa ko uwo muntu kimukuyeho.
walimtuma kwake wakati alikuwa anaongea na mtu fulani, akapiganisha kabisa kwa nguvu zake mpaka akamrudisha.
Yaba uwo muntu nzagusaba imbabazi,
Hata yule mtu ambaye amerudisha nyuma atamuomba msamaha, hata na Twagira aweze kumsamehe.
na Twagira ambabarire, Ndegera namucaye impande atabizi,
Hata na Ndegea alikuwa na mkuu bila kujua, waliwaita warozi, wakawaita kama ni wachawi, wakawaita wizi.
babise abarozi, tubita abapfumu, tubita abajura, bitaragakabye byose mubibabarire.
Amen. Shaka yote mweze kumsamehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkutano ni wa maana. Ndugu zetu tumusifu Mungu.
Ndugu zetu tumusifu
Mungu. Ndugu zetu tumusifu Mungu.
Ndugu zetu tumusifu Mungu.
Mkutano
Ni ya maana sana.
mkutano
Ni ya maana sana.
yaongeza
Za imani ya watu wa Mungu.
oh, yaongeza
Za imani ya watu wa Mungu.
Abasabye.
Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.